Bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji wa Chivihi Online Media, karibu sana. Leo hii tutakwenda kuangazia masuala mazima ya kijamii ikiwemo ukatili wa kijinsia. Jina langu ni Heri Abdalla, lakini hapa studio sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu hapa
Swaiba Rashidi, na leo tutaangazia masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto, ambapo kwa mkoa wetu wa Mtwara tutaangalia wilaya ya Masasi.
Sawa, kama tuweza kumsikia Swaiba akiweza kudokeza juu ya hichi ambacho tutakwenda kukizungumza kwa siku ya leo. Swaiba, tukienda kule mjini Masasi katika kijiji cha Chilolo kuna mwananchi ambaye anafahamika kwa jina la Juma Mwakababu ambaye amemfanyia ukatili wa kijinsia mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6, ikiwa aliyefanya ukatili ana umri wa miaka 44.
Yeah.
Pengine matukio haya au tukio hili tuliweke katika mazingira gani? Kwa sababu ukiangalia katika jamii kuna watu wengi na wakubwa ambao wangeweza kuzungumza nao vizuri wakaelewana wakafanya mambo haya, lakini ameenda kumfanyia tukio hili mtoto mdogo mwenye miaka 6, mwanafunzi wa chekechea. Hili limekaaje?
Kwanza hili ni swala zima la unyanyasaji, kwa sababu kwa kawaida huwezi ukafanya kitendo kama hiko kwa mtoto mdogo kama yule, na hii inaonyesha kabisa wazazi bado yaani wazazi bado care kwa watoto wao imekuwa ni ndogo. Kwa sababu gani? Huyu mtu ambaye amefanya hiki kitu ni dhahiri kwamba ni mtu wa karibu ambaye anajua mazingira ya huyu mtoto namna jinsi gani anaishi, na maana bila shaka mzazi kama mzazi anatakiwa uwe macho kuangalia mazingira ya mwanao muda wote, kwa sababu ulimwengu tulionao ni hatarishi sana kwa malezi ya watoto.
Naam, lakini pia wakati tunazungumza hili swala pamekuwa na maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananchi. Wengine wanahusisha hili na swala zima la imani za kishirikina. Hili tunaliwekaje?
Baadhi ya jamii zetu elimu, lakini pia hofu ya Mungu imekuwa ni ndogo sana. Kwao labda mtu anaamini labda kwa kufanya hivyo itakuwa ni chachu ya yeye kuondokana na changamoto za kiuchumi, lakini niseme tu jamii, hapana, hapana, tukemee hivi vitendo, tunaharibu vizazi vyetu. Yaani unavyomuona binti basi kuwa kama na ile moyo kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwanangu, hiki kinachofanyika akifanyiwa mwanangu, akifanyia binti yangu itakuwaje? Ukiwa na moyo kama huo kidogo, yani matukio kama haya yatakuwa yanapungua.
Naam, mpaka kufikia hivi sasa sisi tunakuwa hatuna la ziada. Kipindi chetu ndio kimeishia hapo. Tukutane tena siku nyingine. Jina langu ni Heri Abdalla, mwenzangu alikuwa ni Swaiba Rashid. Kwa heri.